Yako na ulisoma advance
Advance nimesoma?
serikali.
Hapana, sikusoma serikali.
So story yako inafanana na yangu. Mimi nakwambia nilichelewa kidogo kwenye kujua hiyo who am I, kwa sababu mimi pia sikufanya vizuri kidato cha nne. Actually mimi naita kutokufanya vizuri kwa sababu napendaga kushare hii story ili iwasaidie wengine pia. Mimi nilipata division 4 ya point 26.
Sawa sawa.
Walau mwenzangu ulinizidi, ulikuwa na credit 4, mimi nilikuwa na credit 3 tu ambazo ni za combination. Ndizo pekee ambazo zilinipa nafasi ya kwenda kusoma advance.
Sawa sawa. Advance.
Lakini baada ya kufika advance sasa nadhani nikajua mimi ni nani.
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia nilichelewa kidogo baada ya kufika advance, na hata advance pia. Sasa unaona hapa, nadhani pia hii ni faida ya mtazamaji kwamba vitabu vina mchango mkubwa sana katika kumbadilisha mtu.
Yes.
Advance ndio sehemu ambayo mimi pia nilianza kusoma vitabu.
Kitabu.
Na kitabu changu cha kwanza kuanza kusoma nimekwambia, Tough Time Never Last but Tough People Do.
Yes.
So kilikuwa kama ilikuwa ndo wakati ambao tunasema wa kugeuza ile meza. Kwa sababu mimi toka naingia advance mpaka namaliza sijawahi kupata division 2.
Sawa sawa.
Mpaka nakuwa mwanafunzi bora wa taasisi IPC1.
Mashallah.
Lakini matokeo yangu huwa nikishika cheti cha kidato cha 4 na nikishika cheti changu cha advance ambacho ikanipeleka kuja kusoma University of Dar es Salaam, ni vitu viwili tofauti.
Ambapo tunaamini pia University of Dar es Salaam ulipata kikubwa kuliko ulichokipata advance.
Nilipata exactly kuliko nilichopata form 4. Yeah.